Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ama leo tutazungumza kutumia jina la Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia jina lake. Hii ni katika darsa ambazo zinaendelea kitambo, kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia majina yake, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, fad'u biha. Kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni yake majina mazuri mazuri, basi tumuombe yeye Mwenyezi Mungu kwa kutumia majina hayo mazuri. Moja ya majina yake Mwenyezi Mungu katika majina yake ya sifa 99 ni jina Ar-Razzaq. Ar-Razzaq ni jina la 18 katika majina 99. Jina hili Ar-Razzaq maana yake ni Khaliqul Arzaq, ni muumbaji ama mtoaji wa riziki, wa asbabiha, pia na msababishaji wa hizo riziki, na yeye ndo mtoshelezaji wa riziki. Huwa mutakaffilu birizqi walqaimu ala kulli nafsin fahuwa alladhi yamuddu almawjudati bima yahfidhu madatuhum. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mkamilifu katika usimamiaji, uendeshaji, utoshelezaji, kwa maana kila kilichopo katika mgongo wa riziki, wa mgongo wa ardhi, riziki yake inatoka kwake Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu huhakikisha riziki hiyo imemtosheleza ama amemfikishia muhitaji wa riziki. Lakini jina hili limetajwa sehemu nyingi pia katika Qur'ani, kama vile inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Razzaqu unaiona hapo ni jina la Mwenyezi Mungu. Wa fi samai rizqukum wama tu'adun, rizqukum huwa razzaqu, ni Mwenyezi Mungu huyo. Fa wa rabbi samai wal ardi innahu la haqqu mithlu ma antum tuntiquna. Kwa hivyo tunapozungumza hili jina Razzaqu, Razzaqu ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu na ni jina lenye siri na fawaida nyingi sana, jina hili Ar-Razzaqu. Baadhi ya faida za jina Ar-Razzaqu ni kwamba mwenye kutaja jina hili, man akthara min dhikrihi rizq Razzaqu ama rizqul barakat wa anna Allaha yasbaghu alayhi ni'ma dhahira wa batina. Mwenye kukithirisha kutaja jina hili Mwenyezi Mungu huitia baraka riziki yake. Unaona, dhikruhu rizqullahu rizqul baraka, Mwenyezi Mungu huwa anatia baraka katika riziki ya mtu mwenye kutumia jina hili Ar-Razzaq. Na pamoja na kutia baraka, bado pia mandawama ala tilawatihi 20 marra, mwenye kutaja jina hili mara 20, rizqullahu dhahna yafham bihi al-ghawamidha, Mwenyezi Mungu humruzuku huyu mtu wingi wa vile vitakavyo. Si hivyo, mwenye kutaja jina hili saba ashara mara 17, nini kinatokea? Kama ni mwenye haja, qadhaita hajatuhu, Mwenyezi Mungu hajatuhu, Mwenyezi Mungu humkidhia mtu huyu haja yake. Na man qaraa mi'ata marra, mwenye kusoma mara 100 lilmaridhi, kwa mgonjwa, yabra, Mwenyezi Mungu atamponya huyo mgonjwa kutumia jina Ar-Razzaq. Kwa sio riziki tu, hata kama unataka afya Mwenyezi Mungu hukupa kama utamuomba ama utamtaja kutumia Ar-Razzaq. Na Mwenyezi Mungu kwa mtu mwenye kulitaja jina hili ama mwenye kulisoma jina hili mara nyingi, basi Mwenyezi Mungu sahalallahu rizqu, humfungulia riziki, waftahu lahu kulla babi, na Mwenyezi Mungu humfungulia kila mlango maghluqa ambao umefungwa. Kwa kama ana vifungo huyu mtu, vifungo vyake vinaweza vikamuondoka kwa kutumia hili jina Ar-Razzaq, ambapo idadi ya jina Ar-Razzaq ni namba 308, ndio idadi ya uzito Razzaq. Kwa hiyo malaika analisimamia jina hili lenye idadi ya 308 ni Jahriailu. Jahriailu ndio malaika mtumishi wa jina hili. Na unapokuwa umelitaja hili jina Razaku, unaunganisha na dua yake ya Razaku Kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Allahumma anta al-kafilu ar-razzaq ala itlaqi al-mawsuf ar-rizq likulli ahadin min al-makhluqat subhanaka ya razzaq ahla as-samawati wal ardi bil arzaqi wa amdadatuhum bil ta'if ar-ruhaniyat والرزاق ورازق أهل البر والبحر ورازق النواميس الجسمانية ورازق الجنين في بطن أمه من غذاء لطيف وأصربة دقيقة. أسألك أن تدري علي الأرزاق من جميع الآفات وتشرح صدري وتمنع قلبي بلطائف المعارف وجعلها في رزقي ومدني بها يا رب يا رب يا رب العالمين. Basi dua inakuwa imekwisha hapo. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ukimaliza kusoma dua hiyo kama ni mara 10, mara 5, mara 7, utaona faida za kutumia jina hili la Mwenyezi Mungu Ar-Razzaq. Tumtumie Mwenyezi Mungu, tumtegemee Mwenyezi Mungu, tutawakal kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna kinachoshindikana mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini tatizo yakini tunayo. Tukishakuwa na yakini tu, basi hakuna jambo linaloshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Tupate mali ya halali kwa kutumia jina la Mwenyezi Mungu Ar-Razzaq. Billahi tawfiq.